Malizika vizuri na kuweka maazimio mazuri pamoja na mwenendo mzuri wa mjadala. Yapo mambo ambayo yamejadiliwa na baraza hili na kuwekewa maazimio kama tulivyokubaliana. La kwanza ni hili ambalo tumekubaliana kwamba fedha ya bakaa pamoja na fedha ile itakayopatikana kutokana na 20% ya magogo, lengo kubwa letu sisi tuweze kununua greda. Lakini pia kuhusiana na hiki kilichotokea kwamba watendaji wa kata na vijiji waandikiwe kwa maana usimamizi wa sheria za uhifadhi maeneo ya hifadhi za barabara. Jambo hili litatusaidia kuondoa migogoro baina ya wakulima na wafugaji, kwa sababu wakulima nao wamekuwa wakiingia maeneo ya barabara na mpaka eneo la hifadhi ya barabara, jambo ambalo wafugaji wetu wanapotaka kupeleka mifugo malishoni au minadani wanakosa mahala pa kupitishia. Lakini tumuombe sasa meneja wa TARURA kwenye vikao vinavyokuja ni vizuri akaja, ikiwezekana tugawie sheria ya utaratibu wa maeneo ya hifadhi za barabara na sheria za barabara, kwa maana ya waheshimiwa madiwani wapate uwezo, wajengee uwezo kwa maana ya kutoa elimu katika mikutano yao kwa maeneo wanayoongoza. Waheshimiwa madiwani na watumishi mlioko hapa, baraza letu lilijigeuza kuwa kamati, na baada ya kujigeuza kuwa kamati, baraza lilifanya kazi ya kuthibitisha watumishi tisa, kuwathibitisha kazini watumishi tisa wa kada mbalimbali, wakiwepo madereva watano na madaktari wawili, watu wa maafisa kutoka idara ya mifugo na ugani. Jumla ya watumishi tisa baraza la madiwani wathibitisha kazini. Lakini mheshimiwa wajumbe, naomba nisisitize yafuatayo. Baraza letu la madiwani limeondoa tozo ya shilingi 50,000 wakulima wa tumbaku waliokuwa wanakatwa kama fedha ya kuni. Kwa hiyo niwaagize watendaji wa kata na tuwaelekeze watendaji wa kata na vijiji, fedha hizi kata zinatakiwa zirudi kwa wakulima. Zimeshatolewa barua kwenye vyama vyote, lakini vipo baadhi ya vijiji bado wameendelea kung'ang'ania na kuzidai zile fedha. Yazingatiwe maelezo yaliyotolewa na idara ya ushirika kuhakikisha kwamba zile fedha zinarudi kwa wakulima kama ilivyoelekeza ilani ya Chama cha Mapinduzi, zile tozo kero kwa wakulima iweze kuondolewa.
Je, Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Sasu kwenda Mwange au Mwange to Sasu, ni lini hiyo barabara itatengenezwa?
Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, natanguliza salamu zangu kwako, natoa shukrani za dhati kwa baraza lako tukufu kwa kunijalia kunipa fedha za miradi mbalimbali kwenye kata yangu, nawapongeza sana. Alafu pili, pia nakipongeza chama ambacho kimeshika ilani ya kuongoza nchi, nacho pia hakijaniweka upande mwingine, kwa sababu mimi natoka wapi, kimejua mimi uwepo wangu, nakipongeza sana. Ni lini barabara za kata na kata za mawasiliano ndani ya kata ya Kambi ya Sinagwa na kata ya Ulowa ambazo ni barabara kubwa ambazo wanazitumia wananchi wangu, ni lini barabara zinatengenezwa? Nataka nipate majibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mradi wa uchomaji wa matofali Keimodo umefanikisha kwa 90% na kuifanya halmashauri ya Kaliua ya mfano. Na wapongeza waliobuni huo mradi, lakini sasa shule zote za sekondari na za msingi zimefanikisha mradi huo, zimefyatua na zimeshachoma. Halmashauri ina mkakati gani kuzisaidia shule zilizokamilisha uchomaji wa tofali hiyo, uandaji wa kujenga madarasa, kusapotiwa simenti na mabati?
Baada ya kupokea tu usafiri, ilikuwa siku moja baada kama siku mbili tatu, ilikuwa siku ya Jumapili. Mimi mwenyewe nikiwa na mafundi wawili tulifika katika kata ya Zugimlole katika kijiji cha Kangeme, kisima ambacho kiko karibu na maeneo ya shule. Kwa kazi ile tulifanya kuanzia muda wa saa 5 mpaka jioni. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ile ya kutengeneza kisima kile tumeshaifanya. Mimi mwenyewe ndio nilikuwa kiongozi katika timu hiyo. Na kudhihirisha hilo, wale walimu katika shule ile baada ya kuona kazi ile imekamilika, niliwapa mafundi wangu zawadi. Sijajua labda mheshimiwa diwani hajapita pita kule, kwa nafikiri anaweza kapita pita tu kule akaangalia. Mpaka sasa hivi sijapata taarifa ya kwamba kisima kile hakifanyi kazi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu kisima cha Kangeme tulishafanya ukarabati na ninaamini kinafanya kazi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa
Kuhusu kisima, kuhusu hoja ya Mheshimiwa Fyula kutoka kata ya Kona Nne, ni kweli ya kwamba tuna visima 22, sio kisima kimoja tu cha kwake. Nina imani ya kwamba ameongelea na waheshimiwa madiwani wengine. Tuna visima 22, naomba naweza nikavitaja tu kwa faida ya waheshimiwa wengine, inawezekana na sahau wengine. Tuna kisima cha maji tunategemea kuchimba katika kijiji cha Ibango, kisima cha maji katika kijiji cha Mwande, kisima cha maji katika kijiji cha Makingi, Ilege, Sasu, Seleli, Kimwangoko, Sungwa, Mwenda Kulima katika maeneo ya Mwamnangi. Lakini visima vingine ni katika vijiji vya Usinge, kijiji cha Mkwaga, Uganza, kijiji cha Kamsekwa, Igwisi, Kona Nne, Igwisi, Pandamloka, Kangeme, Ulimbanoni. Kijiji kingine ni kijiji cha Limla Siasa, lakini cha mwisho ni Lumbe. Visima 20.